Baada ya magomvi yote ya Gigy Money pamoja na Zuchu pamoja na wadada wengine wengi na kila kitu, Gigy Money hali yake ni mbaya kweli. And of course pia mimi nafikiri tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu. Juzi bana, kuna moja kati ya tukio li trend of course, ambapo sister yetu Maimartha aliomba Gigy Money akafanyiwe vipimo vya damu, apimwe kama hatumii madawa ya kulevya, kwamba yanampelekea yeye kutojitambua. Lakini pia Gigy Money amekuwa kwenye skendo ya utumiaji wa vitu kama bange. Mimi nakumbuka Mojay, huyu ni mzazi mwenzake, alilalamika kwamba mwanae amekuwa akiteswa hivyo, kwamba kuna time pia Gigy akiwa anavuta zile weed zake eti anamtumia mwanae kama kizimia ganja, unajua yani sehemu ya kuzimia ile fegi, wanagusa kwenye mwili wako kidogo. So hizi ni skendo tofauti ambazo Gigy amekuwa akipitia mara kadhaa, lakini Mange Kimambi alieleza pia kwamba Gigy Money amekuwa akijidunga masindano kwa maana ya utumiaji wa madawa, so amekuwa anamwasili sana. Moja kati ya sababu kubwa ambayo inapelekea hawa celebrity kutumia sana madawa ni kuwa na nafikiri wanakuwa over stress. Nafikiri kitu kama hicho, yani ni watu ambao wanapitia mawazo, ma stress mengi, afu maisha fake pia wanayoishi sometimes yanakuwa yana drive crazy. So Gigy amekuwa mtu wa kuzungumza sana kwenye mitandao, anaingia live, anakuwa anatukana na nini. Mara ya mwisho Alikiba alisema pia kwamba anadhani Gigy Money anahitaji msaada zaidi na anahitaji kuangaliwa na watu wa karibu zaidi na zaidi, kwa sababu inaonekana Gigy Money yupo na matatizo makubwa. Leo Gigy ameliweka wazi hili bwana we. Hawa ni watu wa karibu kama kina Ali wanamfahamu bana Gigy, so inabidi akubali tu. Nafikiri ninachokiona mimi Gigy, kinachofuata tutasikia yuko soba. Sina maana hiyo, lakini think kuna vitu havipo sawa kwa Gigy Money kama tulivyojuzwa, anahitaji maombi na msaada wa karibu sana tu, yani tena sana tu, sijui kama tunaelewana. Kupitia Instagram akaunti ya Gigy Money ameshare video clip akiwa analia na machozi yanamtoka kwa uchungu sana, akiwa amesindikiza ama wataalamu wanasema amebabatiza, na ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema watu kama mimi tunaumiaga, ila hatuwezi kusema tu kwani it is okay to not be okay, ila I need people to talk to me, I'm tired, a lot have been happening kwa wakati mmoja. Gigy anasema kwenye maisha yake anapitia vitu vingi sana, lakini sasa hivi alipofikia anahitaji watu wakae karibu, watu waongee naye, watu wamweke sawa, you know that, pia wambembeleze hivyo. Kisaikolojia, I mean, Gigy hayupo sawa, anahitaji watu wa karibu. Unaona kuna sehemu anasema I need people to talk to me, I'm tired, a lot have been happening kwa wakati mmoja. So anasema mambo makubwa ama matatizo makubwa yote yanamtokea kwa wakati mmoja. Gigy hapo katikati alipitia kasumba fulani za mtoto, nakumbuka kwenda mapolisi na nini na Mojay mzazi mwenzake, but finally walikuja ku conclude, sio, unaelewa? So huyo ndo Gigy na and of course nafikiri mpaka hapo unaelewa Mtanzania, sio jambo la kuendelea pia kuliongelea sana wakati unaelewa. Gliva anasema akivutaga bangi Gigy anajiona yupo kwenye wakati mgumu, bangi zikiisha anachamba watu kinoma noma da. Sauda unasema Mungu nifundishe kunyamaza mie. Sepango unasema aache kutumia kijiti. Singano unasema namkubali sana huyu mhuni wa kike, shida nini kwani? Gigy Money, Gigy bana na mashabiki zake naye pia kindakindaki. Anaitwa Nasla, yeye anasema ingia live bidada, tutakusaidia, si ndio kawaida yako kujitoa fahamu. Fatima anasema Gigy basi ukiingia live vaa kope, unatutisha, unakuwa kibwengo nawe. Ventelo anasema nyinyi, kwa hiyo kategesha kamera alafu kaanza kujirekodi, anajikamua machozi, alivyomaliza akaandika caption yake akaposti, alafu kaenda zake kula shisha. Mimi nataka shisha. Alitoa ama anasema domo lake, anasema jamani wahenga useme ukimwona mtu mzima akilia ujue kuna jambo, mpeni msaada huyo Gigy Money. Hey. Bana huyo ndio mama yake na Maila, mwite Gigy Money pia Gig Mahela. Mambo yamemfika shingoni, mambo yako moswano moswano tu, na ni single lady. Kwa CV ya Gigy Money aliyojitengenezea muda mrefu kidogo, ni ngumu kidogo hata kuwaza kama Gigy bana anafikiria ndoa kweli. Clay uko wapi mwanetu? Clay the Doni, wewe ambaye ulidisi nafasi ya Mo J. Hatukuoni siku hizi bana, umemwacha mama Maira mpweke mpweke tu. Kwa nini lakini? Eti lakini.
Bana Gigy anahitaji msaada, so tumuombe tu. Maana ya Hot Chamber kukusogezea hii habari kwako ni kwa maana ya kuhitaji msaada wa kimaombi zaidi. You know that pia tumetofautiana uwezo wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Make sure pia unamwombea Gigy Mahela. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber binamu hapa. Bananga. See you next time until we meet again.